Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Padri Ibrahim Faltas, kasisi wa malipo ya nchi takatifu, amesema Wakristo wanaovumilia vita katika nchi takatifu kwa imani na matumaini. Padri Ibrahim Faltas, kasisi wa nchi takatifu, anaangazia hali halisi inazokabili jumuiya ya Kikristo katika nchi takatifu, akikazia umuhimu wa mshikamano, sala na imani isiyoyumbayumba wakati wa machafuko. Katika mahojiano na shirika la habari la Fides la Vatican, Padri Ibrahim Faltas, msimamizi wa hifadhi ya nchi takatifu, amebainisha changamoto nyingi zinazokabili jumuiya ya Kikristo katika nchi takatifu kwa kuzingatia vita vinavyoendelea huko Gaza. Padri Faltas alianza kwa kusisitiza ukali wa hali hiyo, akimnukuu Papa Francis ambaye mara nyingi amekuwa akisema vita daima ni kushindwa. Hali mbaya ya jumuiya ya Kikristo. Akitafakari hali ambayo jumuiya ya Kikristo zinajikuta, Padri Faltas alieleza hali ya Gaza, akieleza kwamba Wakristo ambao ni wachache katika ardhi takatifu inakuwa janga gumu sana kukabili. Kisha Padri Faltas alisimulia tukio lenye kugusa moyo ambapo kasisi wa parokia alilemewa na furaha baada ya kupata tufaa moja jekundu, tunda la kwanza lililoonekana katika miezi 6 ya migogoro, ambayo kisha akawashirikisha waumini wake. Tukigeukia ukingo wa magharibi wa Israeli, Padri Faltas aliangazia athari za kiuchumi za mzozo huo. Katika ukingo wa magharibi, Wakristo hawana kazi kutokana na ukosefu wa mahujaji, alisema. Hawaoni mustakabali wa familia zao na wengi wangependa kuondoka katika ardhi takatifu. Alisema kwamba hata katika Israeli, jamii za Kikristo huishi na kuteseka matokeo ya vita. Padri Faltas aliendelea kushughulikia matatizo ya jumuiya katika ukingo wa magharibi katika kuwasiliana na wale wa Gaza. Kwa bahati mbaya, jumuiya ya Kikristo za nchi takatifu haziwezi kuwasiliana licha ya ukaribu wa maeneo haya, alisema, akibainisha kwamba shukrani za Mungu, teknolojia imewezesha sisi kusikia kutoka kwa kila mmoja na kudumisha kila mmoja katika maombi. Athari mbaya kwa maisha ya mwanadamu. Ageukia kushughulikia mwelekeo wa kisiasa wa mzozo, Padri Faltas alijiepusha na uchanganuzi, akisema mimi sio mchambuzi wa kisiasa, ingawa alibainisha kuwa baada ya miongo kadhaa ya kuhudumu nchini anaijua vyema hali hiyo. Kwa miaka mingi nimeamini kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kuingilia kati ili kujaribu kuleta amani katika sehemu hii ya dunia, hivyo inayohitaji amani, alibainisha, akisisitiza hasara kubwa ya maisha, hasa yale ya watoto wasio na hatia. Watoto kama watoto ulimwenguni ndio wanaathiriwa wa kwanza wa ukatili huo, akasema, akijiuliza ni nani atakayeondoa mizozo ya kiakili ya watoto wote bila kujali utaifa wao au imani ya kidini. Padri Faltas alihitimisha kwa kumpongeza Papa Francis kwa utetezi wake usio na mwisho wa amani. Papa Francis anaomba msaada na kuwapa nguvu Wakristo wa nchi takatifu, na ninaamini si kwa Wakristo pekee, alisema, akibainisha kuwa yeye ndio wa kwanza na kwa muda mrefu pekee aliyeomba kusitisha mapigano. Papa Francis amesema Biblia inaonyesha ukaribu wa Yesu kwa wanadamu wanaoteseka. Papa Francisco anakutana na wajumbe wa tume ya kipapa ya Biblia na kuwahimiza wasome Biblia kuchunguza mfano wa Yesu wa huruma na ushirikishaji wakati wanakabiliwa na mateso ya wengine. Tume ya kipapa ya kibiblia ilihitimisha mkutano wake wa mwaka mjini Roma siku ya Alhamisi, uliojikita katika mada ya magonjwa na mateso katika Biblia. Baba Mtakatifu Francisco alikutana na wajumbe wa tume ili kupongeza kazi yao ya kuchunguza mandhari hii ya ndani inayogusa maisha ya kila mwanadamu. Asili yetu iliyojeruhiwa, alisema, hubeba ndani yenyewe uhalisia wa mipaka na ukomo na inakabiliwa na migongano ya uovu na maumivu. Papa alisema mada ya mateso na magonjwa ya mwanadamu iko karibu na moyo wake, kwa kuwa masuala haya ni maadui ambayo kila Mkristo anaitwa kukabiliana nayo kwa njia ya kibinadamu. Badala ya kuepuka habari ya kuteseka kama mwiko, alisema tunapaswa kuvumilia majaribu kwa kuishi katika uhusiano na wengine na kumruhusu Mungu abadilishe ungo wa mateso kwa fursa ya kukomaa na kukua katika imani. Yesu, alisema Papa Francis, anatuhimiza kuwatunza wale wanaoishi katika hali ya udhaifu kwa uamuzi wa kushinda magonjwa. Wakati huo huo, anatualika kwa upole kujiunga na mateso yetu kwa toleo lake la wokovu kama mbegu inayozaa matunda. Papa Francisco katika hazira ameeleza ushujaa unaodumishwa kwa neema hutusaidia kila siku. Katika hazira yake Jumatano, Baba Mtakatifu Francisco anaendelea na mfululizo wake wa katekesi kuhusu fadhila na maovu, akijikita katika fadhila kuu ya ujasiri.
Akisema tukidumishwa na neema inaweza kuchochea juhudi zetu za kila siku na kutuletea ukaribu na Mungu. Yesu ni mifano ya watakatifu, itutie moyo wa kugundua tena ujasiri ambao kwa neema ya Mungu atatusaidia katika juhudi zetu za kila siku. Baba Mtakatifu Francisco alitoa himizo hili wakati wa hazira yake ya kila wiki siku ya Jumatano. Wiki hii Papa aliendelea na mfululizo wake wa katekesi kuhusu tabia mbaya na wema. Baada ya miezi ya kujitolea kwa maovu, alibadilika na kujadili fadhila, hadi sasa akizingatia busara, uvumilivu, haki na sasa ujasiri. Katekisimu inafafanua sifa kuu ya ushujaa kama wema wa kimaadili ambao huhakikisha uthabiti katika matatizo na uthabiti katika kutafuta mema. Akigeukia fadhila, Papa alikazia jinsi anavyoimarisha azimio la kupinga vishawishi na kushinda vizuizi katika maisha ya kiadili na kumwezesha mtu kushinda uoga, hata uoga wa kifo, na kukabili majaribu na mateso. Ni mapambano zaidi ya fadhila, Papa alisema, akikumbuka kwamba busara kimsingi ilihuishwa na akili ya mwanadamu na kwamba haki imepata makao yake katika mapenzi. Wakati wema huu watatu, alisema, mara nyingi huhusishwa na waandishi wa elimu na kile watu wa kale waliita hamu isiyoweza kuepukika. Mawazo ya kale, Papa alisema, hakufikiria mtu asiye na tamaa, akiomboleza kwamba angekuwa jiwe. Tamaa si lazima ziwe mabaki ya dhambi, lakini alisisitiza lazima waelimishwe, waongozwe, wasafishwe kwa maji ya ubatizo au bora zaidi kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mkristo asiye na ujasiri, ambaye hageuzi nguvu zake mwenyewe kwa wema, ambaye hasumbui mtu yoyote, Papa Francis alisema ni Mkristo asiyefaa.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vilevile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.